Siku ya Jumapili.
Alikuleta siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili kama leo. Na leo ni siku ya Jumapili. Mwambie jirani leo kuna muujiza wangu. Haleluya. Ehe. Nilifanyaje eti?
Fika hapo wakati unaombea watu,
Ndio.
nilipita mbele yako ukaniambia walikuwa wametega kwenye usingizi.
Ndio.
Niambia bahati yangu nzuri niliwahi kuamka mapema.
Ehe.
Lakini baadaye wale watu walienda kutega mlangoni.
Ndio.
Kwa nilipopita nikachukua.
Ya. Kwa hiyo hapa nilichokufanyia nilikupa kitu gani?
Na uliniombea.
Nilikuombea. Na baada ya kukuombea kitu gani kitokea?
Basi nikawa nimepona.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Yaani ukapona hapo hapo.
Hapo hapo.
Kuona mpaka sasa uko vizuri.
Uko safi.
Uko safi.
Safi.
Jamani, hivi. Jamani uko safi, uko shwari? Hebu tembea, hebu wakuone. Unajua wakati fulani, hebu tembea, tembea. Ndio. Maana wanaweza pita pita. Unajua kwa nini naongea? Wewe tembea. Pigie Yesu makofi. Biblia inasemaje? Naam. Zunguka hivi, zunguka hivi, pita mpaka hapa. Zunguka hivi. Unajua tunapoongelea pia Biblia inasema wakamshinda kwa nini? Kwa neno la ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Kwa ni hapo tu na yuko shwari. Sasa hebu nikuhoji. Jamani, wanasema uchungu wa nani? Anajua nani? Uliparalyze wewe? Tumwambie yeye. Unataka Mungu afanyeje?
Mungu amsamehe.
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 Haya, wewe uliyesema? Kwa wewe na huyu nana na uchungu? Mwenye uchungu akasemaje? Kwa usiye na uchungu? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona? Kwa hiyo basi, kwa mantiki hii tunapoongelea kwenye ulimwengu wa roho kwamba ukishashinda mambo kwenye ulimwengu wa roho ni rahisi kushinda kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ah, mama pitaga na ushuhuda wako huo. Unajua kuna wakati Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Nilikuwa nakutafuta we mama. Njoo hapa na kumbe.